Heri heri mliobarikiwa na Chanzo Halisi. Leo nina furaha kubwa sana kwa ajili yako. Nakuletea ujumbe wa Chanzo Halisi kwa maana sauti yake. Ila kabla ya mambo yote ni lazima niweze kushukuru. Chanzo Halisi ninakushukuru na kutukuza kwa ajili ya kunipa kibali siku ya leo na lango la leo. Nasema asante kwa ajili ya uheri wako na afya njema, hata kwa ajili ya jinsi ambavyo umenivusha kila eneo. Ninainua wote wasikilizaji wanaosikiliza sauti hii, iwaponye kila eneo kwa damu safi na nyeupe imetokea. Sasa basi, leo nakuletea sauti ya Chanzo Halisi, kwa maana somo la leo linasema kwamba kuinua biashara za wenye haki. Kuinua biashara za wenye haki. Nikisema biashara namaanisha ni kununua na kuuza. Sasa biashara ambazo zilikuwa zinastawi hazikuwa biashara za wenye haki, kwa sababu mifumo iliyokuwepo haikuruhusu mwenye haki afanikiwe. Kila alipotaka kuanzisha biashara au mahali alipoanzisha, alifika sehemu akafunga biashara yake. Basi leo nakuletea ufahamu wa Chanzo Halisi utakao kusababisha sasa wewe usifunge biashara yako. Ukisoma katika Luka 4:5, sauti inasema, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Sasa ukigundua hapa, hatukuwa na mahali Yesu alipoambiwa na yule joka, kwa maana shetani na Ibilisi, hatukuwa na mahali Yesu alipojibu au alipokataa. Ni dhahiri. Kwa hiyo kila kitu, mifumo yote ilikuwa mikononi mwa shetani. Ukisoma Ezekieli 13 mstari wa 18, sauti inasema, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hilizi katika viungo vyote vya mikono, waweke leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Ninaposema hilizi ni nini? Hata wewe ulienda kuchukua dawa kwa mganga, ukasema ikukingi kwa jambo fulani, ukaweka dukani au wakakuchanja kwenye mwili wako, hiyo manake ni hirizi. Na kama ni hirizi, kazi yake ni kuchukua roho za watu, kuchukua uhai wa watu. Pia hata baadhi ya watu wengine, kwa maana wakina mama hufunga watoto wao wakiwa wadogo, wao wanafunga vitu kwenye mikono yao. Ndugu msikilizaji, nataka nikwambie ile pia ni hirizi. Ile inachukua akili ya mtoto, na ndio maana akishaanza kupata uelewa kidogo huwa mnamfungulia, kazi yake inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo kuanzia leo naomba mnisikilize vizuri ili kusudi twende sambamba. Leo nimeleta sauti ya Chanzo Halisi ambayo imekuja kufuta haya yote. Kwa hiyo wewe pia ambaye ulienda kuchukua dawa kwa mganga, wewe ukageuka kuwa mshirikina na ukageuka kuwa agent wa kichawi, wa waganga. Na mara nyingi walipoenda kupiga ramli kwa waganga wengine, ukaonekana wewe ni mchawi. Ngoja nikupe siri ambayo huijui. Mganga hana haja na biashara yako kustawi au ikue. Yaani biashara yako ikikua, unapata wateja, hana haja nayo. Haja anayoitaka, anataka roho za watu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ni lazima uwe makini sana. Kwa hiyo wengine walipoleta dawa kwenye sehemu zao za biashara, na yule ambaye hajaweka dawa hizo kwa ajili ya labda kulinda biashara yake au kuvuta wateja, ziliua biashara za wenye haki. Wenye haki walifunga biashara zao. Sasa leo nimekuja na sauti ambayo inafuta haya yote. Ukisoma katika Ezekieli 13 mstari wa 20, sauti inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo katika hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Kwa hiyo chanzo halisi amekuja juu ya nchi kwa ajili ya kuja kufuta hayo mabaya yote. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa kanuni za uzalishaji, kanuni za biashara waliozijua walikuwa ni waovu, sio wenye haki. Basi leo endelea kunifuatilia, nitakuonyesha kanuni za Muumba. Ukisoma katika Mathayo 21 mstari wa 40 mpaka 41, kuna kitu mahali pale Bwana Yesu alikisema. Msaada wetu ilikuwa ni lazima ufalme wa chanzo halisi uje juu ya nchi utusaidie. Takusomea Mathayo 21:40. Sauti inasema, basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mzabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Kwa hiyo baada ya chanzo halisi kuja juu ya nchi, amekuja kufuta mifumo yote mibovu ambayo ilikuwa inazuia mwenye haki biashara yake isiende juu. Na baada ya kuja ilibidi na yeye ilikuwa ni lazima aje amiliki kila kitu, kwa sababu enzi yote kuanzia madini, fedha, vyote vilikuwa mikononi mwa nyoka. Ndio maana nyoka akamwambia Yesu, akamwambia enzi hii yote iko mikononi mwangu. Sasa kuanzia sasa hivi kibao kimegeuka kwamba sasa enzi iko mikononi mwa Muumba. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 24, sauti inasema, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. 25, maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo kama ambavyo nimekwambia, yeyote ambaye alikuwa ni jirani yako akiwa na hilizi au dawa zozote kutoka kwa wachawi, waganga, washirikina, ziliua biashara yako. Sasa chanzo halisi amekuja kwa ajili ya kuondoa haya mambo yote alikuwa anaua biashara yako. Kwa hiyo chanzo halisi amefuta mauti kwenye biashara yako. Nataka tu ufurahi unapoisikia sauti hii. Kama biashara yako haiendi vizuri, basi nakuhakikishia kwenye uumbaji wote, kila mahali Muumba amekuja kumiliki uumbaji wake wote. Tena amesema sharti amiliki yeye. Naposema sharti, manake utake usitake, ni lazima Muumba amiliki uumbaji wake. Kwa hiyo kila kitu unachokiona juu ya nchi kimemilikiwa na chanzo halisi. Hata biashara yako inamilikiwa na chanzo halisi. Kwa hiyo usiogope. Mwisho wa uchawi umefika, mwisho wa uganga umefika, mwisho wa ushirikina umefika, mwisho wa hilizi umefika. Kwa hiyo ni majira ya mwenye haki kupata raha. Pia ukisoma katika Mathayo 6:9, sauti inasema hapa ni wanafunzi wa Yesu walimuuliza, wakamwambia tufundishe namna ya kusali. Akawaambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ina maana kama Yesu alisema ufalme wa Baba uje juu ya nchi, kwa maana chanzo halisi, kwa nini umekuja? Na kwa nini ule ufalme aliokuwa nao Yesu haukuweza kuwasaidia wanafunzi? Yesu alijua ufalme wa Baba ukisha kuja juu ya nchi, basi utaangamiza mabaya yote. Kwa hiyo nakuhakikishia wewe, uhakika nao kupatia leo, na kuhakikishia hivi, hakuna ufalme utakaosimama mbele ya ufalme wa chanzo halisi. Sasa basi, pia ukisoma katika Mika 1:2 utasoma mpaka mstari wa 6, sauti inasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na aushuhudia juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Nikisema mahali pa dunia palipoinuka, namaanisha mahali palipo na magonjwa amekuja kufuta, mahali palipo na hasara amekuja kufuta, Mahali ambako pana kesi za kusingiziwa ambazo zilikuwa zinaleta mpaka labda wewe unafilisika. Kwa sababu muovu alikuwa anafanya kazi ya kushtaki kila eneo kwa muumba wako. Sasa leo amekuja kwa ajili ya kumaliza hayo yote. 4, na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa kama vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kuteremka gengeni. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba Chanzo Halisi amekuja kufuta hayo mabaya yote. Usio na wasiwasi kabisa. Baada ya kuona tunapata mateso, basi ilibidi abadili mtizamo aje juu ya nchi kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi, ili uende juu. Pia ukisoma Isaya 52 mstari wa 5, sauti inasema, basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana. Hii Bwana kubwa maana yake, kuna Bwana kubwa maana yake ni yule aliyekuumba. Ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi nenaye, natazama mimi. Kwa hiyo sasa ilibidi muumba abadili mtizamo aje juu ya nchi. Ambao ukisoma hiyo Isaya 52 mstari wa 4, sauti inasema, maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugenini, na Mwashuri akamwonea bila sababu. Kwa hiyo wewe ambaye wachawi wanakuonea bila sababu, wanaleta magonjwa kwako, wanaleta kesi kwako, wanaleta mauti kwako, wanaleta hasara kwako, wanaleta mageti na vizuizi kwako, Chanzo Halisi amekuja, amewafuta, amewanua wote. Kuanzia sasa hivi, we ambaye una hirizi kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, na kuhakikishia hiyo hirizi utakuta imedondoka, wala haitafanya kazi tena. Kwanza cha kushangaza, hirizi inayokulinda wewe unaibeba. Mimi nafikiri kinachokulinda kinakubeba wewe. Kwa hiyo kuanzia leo tupate ufahamu, mlinzi wa mambo yote ni yule aliyetuumba sisi sote. Barikiwe. Ukisoma Hesabu 23:23 iliandikwa, ilikuwa ni lazima itimie. Kwa hiyo imetimia kwangu na kwako imetimia. Sauti inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu? Sasa habari zako zitaanza kusemwa kuanzia sasa hivi. Wewe waliokuona hoi hai, hauwezi, ukianzia biashara inakufa, ndugu yangu wataanza kushangaa. Habari zako zitasemwa kila eneo, kwa sababu wanasema hapana uchawi wala uganga tena juu yako. Barikiwe mno. Namshukuru sana Chanzo Halisi kwa ajili yako, kwa sababu tayari amefuta uchawi na uganga, haupo tena wala ushirikina. Chanzo Halisi, ninakushukuru kwa kuwa hakuna uchawi wala uganga kwa wenye haki, hakuna ushirikina, hakuna hirizi, hakuna falme na mamlaka zitakazofanya kazi tena. Chanzo Halisi nakushukuru. Yeyote atakayeleta hirizi kwenye duka lake, kwenye biashara yake, mahali popote panapohusika na habari za biashara, na afilisike kwa damu safi na nyeupe imetokea. Katika Kumbukumbu 8:18 sauti inasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo basi, ndugu msikilizaji, waovu hawakuruhusu wewe uwe tajiri, kwa sababu walijua ukisha kuwa tajiri utafanya agano imara na Muumba wako. Kwa hiyo walikuwa wanaleta hasara ufilisike, ili kusudi usimpende Muumba, kwa sababu ili Muumba aweke agano imara na wewe mpaka uwe tajiri. Kwa kuanzia sasa hivi utakuwa tajiri na Muumba atafanya agano imara na wewe. Akishafanya agano imara na wewe, kwa hiyo mlinzi wa kila biashara unayoifanya ya haki atakuwa ni Muumba wako. Hatakuwa shetani na ibilisi, wala miduara mitatu, wala joka, wala vita, hata husika mahali hapo tena. Kwa hiyo imefika muda sasa mahali ambako Muumba hatashia utukufu na yeyote.
Na katika Yeremia 10:11 sauti inasema kwamba miungu isiyoumba nitaiangamiza. Kwa hiyo sasa amekuja sasa ili apokee utukufu kwa kila unachokifanya. Ndugu msikilizaji, ili biashara zetu zikue zinahitaji mambo matano yafuatayo. Jambo la kwanza ni ufahamu wa Muumba. Ngoja nikwambie, tunahitaji ufahamu. Ndiyo maana katika Hosea 4:6 sauti inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Majira hii sio ya kusubiria miujiza. Tunahitaji ufahamu wa Muumba. Ufahamu huo ndio utakaotusaidia sisi sote. Ukisoma katika Isaya 24:19 sauti inasema dunia inayumbayumba na wayawaya. Nikisema dunia maana yake namaanisha ni kao la waovu. Ukisoma katika Isaya 24:19 sauti inasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utaieremea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hiyo imefika majira ambako wachawi hatainuka tena, wala waganga, wala washirikina, wala mapepo, wala misukule, wala wakuu wa giza, wakuu wa anga, wenye nia mbaya ya kuua biashara yako hawatainuka tena. Ndugu msikilizaji, tayari katika Luka 20 mstari wa 9 na kuendelea, takusomea takufafanua kitu hapa. Sauti nasema, akaanza kuambia watu mfano huu: mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda kakaa katika nchi nyingine muda mrefu. 10. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga wakamfukuza mikono mitupu. 11. Akatuma na mtumwa mwingine, wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. 12. Akamtuma na watatu, huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje. 13. Basi bwana wa shamba la mzabibu alisema, nifanyaje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye. 14. Lakini wale wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi uwe wetu. Wakamtupa nje ya shamba la mzabibu wakamuua. Sasa basi, hawa ni manabii wakubwa waliotumwa kwa ajili ya kutuletea sisi ufahamu namna ya kuzalisha kwenye biashara. Lakini wale maadui walipoona hawa waliwaua, wakanyang'anya ule ufahamu wote. Kwa hiyo dunia ikajua namna ya kuzalisha, dunia ikajua namna ya kuishi kwa kanuni. Kwa hiyo wakatuzidi sisi, na walikuwa wanahakikisha kwamba mwenye haki anakuwa mikono mitupu. Yaani we mwenye haki, we unayempenda aliyeumba, we unayependa ibada, wanahakikisha unakuwa mikono mitupu, unafilisika. Wewe fikiria, kuna baadhi ya wengine walianza kuabudu walipookoka. Kabla hawajaokoka walikuwa matajiri. Walipothubutu tu kuokoka, kuanza kumpenda aliyeumba, walianza kufilisika. Ni kwa sababu tu ya mambo haya kwamba mwovu hakuruhusu wewe mwenye haki uwe tajiri, kwa sababu alijua ukisha kuwa tajiri utajenga majengo makubwa, utanunua mziki mkubwa, utaimba vizuri, utahubiri vizuri, kwa hiyo utamshinda shetani. Ndiyo sababu aliwaua hawa wote wakarudi mikono mitupu. Kuanzia leo, kwa sababu Muumba amekuja na kuhakikishia hautakuwa mikono mitupu, utakuwa tajiri wa kutisha kila eneo, kila unachokifanya kinaenda juu. Kuanzia sasa hivi nainua biashara yako iende juu, kwa sababu kwanza umeanza kupokea ufahamu wa Muumba. Kwa hiyo ukisoma katika Ezekiel 28 mstari wa 3 mpaka wa 5 utagundua bila ufahamu hatuwezi kwenda juu. Ndugu zangu, dunia walipata ufahamu wa uzalishaji. Sauti inasema, tazama una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. 4. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nao umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. 5. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako Umeongeza utajiri wako na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Kwa hiyo unagundua hawa ni waovu walipoiba, walipopata ule ufahamu wa Muumba kupitia wale waliotumwa, biashara zao zilienda juu, kwa walijua namna ya kufanya. Ila sisi wenye haki tulikuwa tunakurupuka, eti tunalala mpaka asubuhi, mpaka saa 4, mpaka saa 5, unaenda kwenye biashara yako unasema Bwana atatenda. Ndugu yangu, hakuna miujiza sasa hivi. Majira hii ni uhalisi, jifunze. Kwa maana hiyo ibada ni uzalishaji. Nitakufundisha namna ya uzalishaji. Sisi tulikaa kwenye kituo cha kuingia kwenye mikopo. Ndugu msikilizaji, ukianza na mkopo, Muumba hayuko hapo. Wengine mna mtaji labda wa kuanza biashara fulani, lakini unaogopa kuanza, unasema kwamba mtaji ni mdogo. Ndugu yangu, Muumba anataka uanze na kile ulicho nacho. Anataka uanze chini upande juu. Kuanza na mikopo ni sawa ambavyo umerukia kwenye mti wenye miba. Sasa ukidondoka hautakubali, hautakuwa na nguvu tena ya kupanda ule mti. Kwa sababu kwanza ukuzoea kupanda, ulizoea mikopo, ulizoea kurukia vya kurukia. Kwa hiyo ukidondoka huna kiuno, hauna miguu, hautainuka tena. Ila yule ambaye anaanza na kile alicho nacho, akidondoka ana uwezo wa kuanza tena. Na sauti inasema katika Kumbukumbu 28:12 inasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubariki kazi yote kwa wakati wake, na kubariki kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Kwa hiyo Muumba anatuelekeza kwamba mwenye haki kuanzia sasa hivi usipende mikopo. Ila dunia ilitugeuzia kibao, wakaanza kutukopesha sisi. Na sasa unapoenda kukopa haujui mahali unapoenda kukopa yule bwana na magano gani katika fedha zile. Eza mwenzako alitoa kafara. Kwa hiyo unakuta zile fedha zina kanuni kwa mambo ya huko kuzimu. Kwa hiyo haziwezi kuruhusu wewe mwenye haki ukaenda juu. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi kuanza na kile ulichonacho. Kama una 10,000 anza nayo hiyo hiyo. Muumba ataanzia na wewe hapo hapo. Kwa sababu kwa Ibrahimu alianza akiwa hana mtoto, na baadaye kapata mtoto, na baadaye akaitwa baba wa mataifa mengi. Ni pamoja na wewe ukawa chini ya nani? Ya Ibrahimu. Majira hizo majira 7. Kwa hiyo sasa, ndugu msikilizaji, ninachokusihi, kubali kuanza na kile ulichonacho. Na kama huna nguvu ya kuanza nacho, nitakufundisha mpaka utaenda juu zaidi. Kwa hiyo kinachosababisha wewe uende juu ni viwango vya ufahamu ulivyo navyo. Ukisoma katika Methali 8:14 mpaka 18, sauti inasema, shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Huyo ni ufahamu huyo. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu kwa haki. 16, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. 17, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uende juu unahitaji ufahamu wa chanzo halisi ili ujifunze zaidi. Biashara yako haiwezi kufa tena, ili na wewe upate ulinzi wa Muumba kwa uhalisi zaidi. Sasa basi, utakapokuwa na bidii ya kusikia sauti ya Muumba wako, Kutoka 19:5, sauti inasema, sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie jambo moja. Tujifunze kwa revu ya sauti, itatuvusha kila eneo. Na sauti inayosema sauti ni Muumba wako. Muumba wako anaitwa ni sauti, kwa sababu hata Yesu alikuwa anasikia sauti. Tukaona sauti kutoka mawinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo muumba wako ni sauti. Kwa hiyo ninaposema sauti, ujue ni muumba wako. Ufahamu unaoongelea ni huu. Ndugu yangu, usipende kulala sana. Unaamka mapema. Kwa sababu ukiwahi kuamka Unawahi wateja, fedha, kibali, magari, majumba, ajira, mashamba, ndoa yako nzuri, furaha yako, afya yako, rehema, fadhili, kupenda mifugo yako, watoto na promotion mbalimbali. Kwa hiyo kanuni inasema tuanze kuamka alfajiri na mapema. Wewe unalala unasema Bwana atatenda. Unasubiria miujiza ifanyike. Aisee, tuache jambo hilo. Ukisoma katika Ayubu 38 ule mstari wa 12 13, utagundua sauti inasema hivi: Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika misho ya nchi, waovu wakung'utwe wakae mbali nayo. Kwa hiyo unapoamka mapema, waovu wanakung'utwa mbali, wanakung'utwa wanakaa mbali na biashara yako. Sasa usipoamka mapema, maanake waovu, maadui, hasara bado lazima zikung'ang'anie. Kwa hiyo unapoamka mapema, maadui wanakung'utwa wanakaa mbali na wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna kitu tunajifunza kwa habari ya Ayubu. Ayubu ndo alikuwa anaulizwa hapa. Ayubu aliumwa majipu, alifiwa watoto wote na mifugo yote. Wakati analalamika, Muumba akamwambia hivyo katika hiyo Ayubu 38:12 mpaka 13. Ayubu alipopata ufahamu katika Ayubu 42 mstari wa 10 mpaka wa 15, tunaona Ayubu akaanza kuamka mapema na akaanza kuwaombea rafiki zake. Sasa wewe unayependa kulala, acha kuanzia leo. Ngoja nikusomee Ayubu 42 ule mstari wa 10, sauti inasema hivi: Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo ambao shetani aliweka juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 10,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyu wa kwanza jina lake Yemima, wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama wana hao wa Ayubu, binti za Ayubu. Kwa hiyo ndugu yangu, unagundua kilichosababisha kurejesha maisha mazuri kwa Ayubu ni baada ya kupata ufahamu. Akaanza kuamka alfajiri na mapema, akaanza kuwainua wengine, sio kuinua familia yake tu, akaanza kuwaombea na wengine. Wewe unaipenda kujiombea peke yako, Muumba hawezi kukufanyia chochote, kwa sababu Muumba sio binafsi. Muumba anataka uwapende na wengine, wainue wengine. Ni lazima arejeshe maisha yako kwa mara nyingine. Pointi ni kwamba Ayubu alipata ufahamu, akaanza kuamka alfajiri na mapema, kwa maana asubuhi na mapema, akaanza kuinua vitu vyake. Na wewe kuanzia sasa hivi anza kuamka asubuhi na mapema, utaona maisha yanabadilika kwa uhalisi kabisa, kwa damu safi na nyeupe imetokea. Kwa nini nasema alfajiri na mapema? Ule ni ufahamu wa kuweza kuyajua haya. Alfajiri na mapema, ukisoma katika Mwanzo 32:24 mpaka 28, utasoma kwa muda wako. Hapa utagundua Muumba huwa anaachilia malaika alfajiri na mapema, au majeshi ya Muumba halisi huwa anaachiliwa asubuhi na mapema. Ndio majira anapeana shift. Kwa hiyo kila kunavyokucha alfajiri na mapema, Muumba anakuletea kila kitu. Analeta fedha, analeta wateja, analeta magari, analeta majumba, analeta mifugo, analeta kazi, analeta ajira, analeta afya njema. Sasa wewe ukilala ukisinzia, vile vitu vinatekwa nyara na waovu. Kwa mfano mzuri, kwa Danieli alipokuwa anasinzia, katika Danieli 10:12 utasoma pale, utagundua wakati malaika Gabriel anapeleka habari njema kwa Danieli, Danieli alikuwa anasinzia. Wale wakuu wa Ajemi wakamteka malaika Gabriel asipeleke habari njema kule. Lakini Danieli alipogundua, akaanza kuamka alfajiri na mapema, akaanza kuwainua wengine, akaanza kufuta mabaya yote. Ndipo tunaona Muumba anamtuma malaika Mikaeli, akaja akawapiga wakuu wa Ajemi na hatimaye wakamwachilia akapeleka habari njema. Jifunze kuamka alfajiri na mapema, pana siri kubwa sana kwa ajili yako hapo. Jambo jingine la pili hapa ni hekima ya chanzo halisi, kwa maana muumba wako. Kitu kingine hapa ni hekima ya chanzo halisi. Kwenye biashara tunahitaji hekima.
Bila hekima mambo hayaendi. Na wewe ambao unataka biashara kubwa, ukiikosa hekima basi ujue huwezi kwenda juu tena. Muumba wako anapenda hekima. Hekima anayoipenda ndio hii. Wewe unataka upate uwe tajiri mkubwa kutokana na biashara yako, uanze kuwatambia wengine. Mpaka muda mwingine unasema hivi, nitakupiga nitakulipa. Hicho chanzo halisi hapendi. Anatamani biashara yako inapokuwa basi ilete faida kwa wengine, kwamba biashara yangu hii ni kwa ajili ya utukufu wa Muumba. Hautafilisika ndugu msikilizaji. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 1 mstari wa 7 mpaka 12, sauti ya chanzo halisi inasema, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani, omba utakalo. Akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana wangu, na niliyemkaini baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawadha niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu umeomba neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wanichukiao, kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao, basi hekima, anasema bali umejitakia hekima na maarifa, bali umejitakia hekima na maarifa upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao, basi hekima na maarifa umepewa. Hekima na maarifa umepewa. Walio Sasa unagundua hapa Sulemani anapewa hekima na maarifa. Na jambo jingine ukiendelea pale anatamkiwa kwamba hatatokea tajiri baada na kabla yako, na wala hatatokea mwenye hekima baada na kabla yako wewe. Kwa hiyo unagundua hapa Sulemani alichoomba, aliomba hekima namna ya kutawala wengine, namna ya kuhukumu wengine. Wewe unataka upate biashara na uwe tajiri ili uwatukane wengine, wadharau wengine, hiyo biashara lazima ifilisike. Kwa hiyo kuwa na hekima unapokutana na watu wadogo, wakubwa, matajiri kwa maskini, kuwa na hekima kwa wote, utaenda juu zaidi. Kwa hekima ni muhimu sana. Mteja akishakuja atamani kurudi tena kwenye biashara yako. Sasa ukipata tu kidogo unaanza kuvimba, unaona ndo wewe, lugha chafu, matusi, dharau, kebei. Hata wateja muda mwingine wanapokuja huwachangamkii, unanuna. Ukisha nuna biashara yako haiendi. Kwa hiyo ndugu yangu, acha kununa. Kwa sababu ukisoma katika Methali 17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo ukichangamka na biashara inachangamka. Nataka nikuonyesha hiyo bidhaa ulionayo, unavyoiona si kwamba ndio unayeuza, anayeuza ni wewe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, jitahidi kuwa na hekima ya Muumba. Na kama hujui, nitakufundisha, nitakuelekeza. Njoo nikuelekeze. Nitakuelekeza. Jambo jingine hapa, jambo la tatu, lugha ya chanzo halisi. Lugha ya chanzo halisi. Ndugu msikilizaji, ukiwa na lugha nzuri kwenye biashara yako, watu watakufuata. Lakini ukiwa na lugha chafu, hakuna atakayekufuata. Jitahidi kuwa na lugha ya chanzo halisi. Lugha ni nini? Lugha ni chombo kinacholeta mawasiliano baina ya jamii, kabila na kabila, taifa na taifa. Kwa lugha ambayo unatakiwa uwe nayo katika biashara yako na kwa wateja wako, inatakiwa Iwe ni lugha safi kwa watu wote, kwa wadogo, wakubwa, maskini, kwa matajiri. Ukisoma katika Sefania 3:9, sauti ya Chanzo Halisi inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kulitii jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima lugha safi ije juu yako. Kwa hiyo ndugu yangu, lugha ya Chanzo Halisi imesimama juu ya nchi ili kusaidie kuwa na lugha nzuri. Alichokupa wewe kamnyima mwingine. Kwa hiyo ukiwa unavimba, ukiwa na lugha chafu, anaweza kuhamisha biashara akampa mwingine. Kuwa na heshima, kuwa na lugha nzuri. Ukisoma katika Mithali 31 mstari wa 26, sauti ya Chanzo Halisi inasema, ufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Epuka lugha ya matusi, kejeli, dharau kwa wateja wako, kwani watakukimbia. Hakuna cha kusema atatenda Bwana eti kwa sababu na lugha chafu. Hakuna namna hiyo. Acha kusubiria ishara na miujiza. Tunataka uhalisia wa Chanzo Halisi juu yako. Tayari. Jambo la nne, usafi wa moyo halisi. Usafi wa moyo. Ndugu msikilizaji, ukisoma katika Mathayo 5:8, sauti ya Chanzo Halisi inasema, heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamwona Mungu. Ngoja nikwambie, kinachozalisha ni moyo. Na tukiona uso wako umekunjamana, maanake moyo ndio umekunjamana ndani. Na kama moyo unaozalisha ukisha kunjamana, na biashara yako inakunjamana. Naposema usafi wa moyo, nataka pia na muonekano wako pia uwe msafi, uwe nadhifu. Unakuwa mchafu mchafu, unataka eti Bwana atende. Acha hizo bwana. Kwa kuanzia leo kuwa msafi unapo kwenye biashara yako, na mazingira ya biashara yako yawe safi. Pangilia biashara yako vizuri, nenda kanunue bidhaa nzuri, sio unaleta ile nyanya zimeoza au vitu vibaya vibaya eti watanunua kwa sababu eti Bwana atatenda. Acha hizo, huo ushamba huo. Kwa kuanzia leo nataka ubadilike, kwamba chochote unachokifanya ni lazima uwe na moyo safi, we mwenyewe uwe safi, mazingira yawe safi na bidhaa yako iwe safi. Ukiwa sokoni, ukiwa mgawani, ukiwa dukani, pangilia bidhaa zako zikae vizuri. Piga perfume na unukia vizuri. Sasa wewe eti kwa sababu eti umeokoka Bwana atatenda. Muumba anawataka wenye ufahamu, hata kuwa msafi ni ufahamu. Na kama ambavyo nimekuambia hivi kwamba kinachouza ni moyo. Kwa hiyo moyo ukikunjamana tu, basi ujue na biashara yako haiwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo ni lazima tujifunze namna ya kuchangamka. Mithali 17:22 sauti nasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo ukichangamka tayari inakuwa ni dawa nzuri. Kwa hiyo moyo ukishachangamka na biashara yako inachangamka. Pia ukisoma katika Isaya 35 ule mstari wa 10, sauti ya Muumba inasema hivi. Asema nao waliokombolewa na Bwana watarudi wakifika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kugua zitakimbia. Ngoja nikupe siri moja hapa. Wewe unajuaje kama wewe ulisha kujiuliza kwa nini mchawi anapokuja kuroga ni lazima wacheke kwanza? Wanajua kicheko ni silaha ya kumwangamiza adui. Sasa wewe wanapokuwa wanakucheka, wanataka kucheke ili ujidharau, upate huzuni ili wakuue vizuri. Hiyo wewe biashara yako vizuri. Kwa kuanzia leo uko kwenye biashara, furaha yako isikome, kwa sababu kinachoondoa huzuni na kugua ni kicheko na furaha. Ubarikiwe mno. Na pia ujae maisha ya toba na shukrani. Ujae maisha ya toba na shukrani. Ukisoma katika Zaburi 103 mstari wa 3, sauti ya Chanzo Halisi inasema, akusamehe maovu yako yote, Akuponya na magonjwa yako yote. Ishi maisha usafi wa moyo ili uvute wateja kila eneo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, jitahidi sana kuwa na maisha ya toba, kwa sababu kinachofuta mabaya ndani ya moyo wako ni toba. Kwa hiyo vitu vikiondoka pale, moyo unakuwa safi na biashara yako lazima ichangamke. Jambo jingine hapa la tano, kuwasaidia wengine. Ngoja nikwambie, kuna siri kubwa sana unapowasaidia wengine wasiojiweza. Unapowasaidia wengine, kwanza biashara yako inakuwa na ulinzi wa kutosha. Wewe ambao unakuwa na kamkono kabirika, acha kuanzia sasa hivi. Unapowasaidia wengine, afya yako inaimarika mara. Unapowasaidia wengine, utukufu unakufuata wa Muumba kila eneo. Ukisoma katika Isaya 58 6 mpaka 8, sikiliza sauti inavyosema. Sauti inasema, je, saumu aliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya waovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umuvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu mmoja. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Hii ndiyo sababu matajiri wengi walijua siri ya kupeleka misaada kwa wahitaji mbalimbali, hata kwa mataifa ya Ulaya yanaleta misaada kwenye bara la Afrika. Ni kwa sababu ya hiyo mistari niliyokutajia hapo juu. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa na nguvu ya kuwasaidia wengine katika biashara yako, ulinzi unaupata, afya inaimarika, hakuna atakayeleta magonjwa kwako ili fedha iondoke. Utukufu utakufuata. Unasema utukufu manake ni kupata vitu. Hata gari ni utukufu, nyumba ni utukufu, watoto ni utukufu, furaha ni utukufu, kuwa na meli ni utukufu, kuwa na ndege ni utukufu. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa na vitu kwenye biashara yako, jitahidi kuwasaidia wengine wasiojiweza. Muumba anapenda sana. Na pia ukisoma katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 18, sauti ya Chanzo Halisi inasema, watenda mema wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao na washirikiane na wengine kwa moyo, kwani kufanya hivyo umejiwekea ulinzi mkubwa kwenye biashara yako. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba ibada ni uzalishaji, na nitaendelea kufundisha kwamba ibada ni uzalishaji. Wewe usiyeweza utaweza tu. Asanteni sana, mbarikiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, ukizingatia hayo mambo matano, basi ufahamu, hekima, lugha safi, moyo safi na kuwasaidia wengine, ni lazima uende juu. Lazima uende juu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Chanzo Halisi kwa ajili yako, kwa ajili ya wakati huu. Na kushukuru na uliyenisikiliza, uliyesikiliza ujumbe huu kwa ajili yako. Ufanikiwe kila eneo, usikwame. Mahali ulikuwa umeinama uinuke kuanzia sasa. Yeyote ambaye biashara ilikuwa imekufa ipokee uhai kuanzia sasa. Yeyote ambaye alikuwa apokee wateja apokee wateja sasa. Yeyote alikuwa anatamani kupata mtaji apate mtaji sasa.
Yeyote alitamani kuwa tajiri na awe tajiri sasa, maana ndo majira yake. Kwa hiyo namshukuru sana Chanzo Halisi kwa ajili yako. Chanzo Halisi nakushukuru na kutukuza na kuinua. Kuanzia sasa hivi nainua biashara za wenye haki kila eneo. Nafuta vizuizi vya kila aina. Ile mauti ambayo ilikuwa inaletwa kwenye biashara za wenye haki nimefuta na kuanua mageti na vizuizi vya kila aina, hasara za kila aina, kuinama moyo, kuchoka, leo nimefuta kwa damu safi na nyeupe. Nainua ile hiari na utayari wa moyo wa Muumba kila eneo. Nasema asante kwa damu safi na nyeupe imetokea. Kwa namba za mawasiliano ni kujumulisha 257 68 91 02 86. Hii namba ya WhatsApp. Nyote munakaribishwa.